Karibu mtazamaji wa Morning Trumpet katika Live Entertainment, na kila Ijumaa, kila ilivyoada ni kwamba tunachambua filamu mbalimbali za ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini leo tutaongelea filamu ya Kitanzania inayokwenda kwa jina la Utunda iliyotoka wiki iliyopita. Na ndani ya studio ninaye msanii ambaye ni chipukizi, japo si chipukizi sana, lakini ni chipukizi, ambaye katika filamu hii ya Utunda ndio alikuwa ni mhusika mkuu katika filamu hii. Karibu sana studio za Azam TV, Munir Mahmud, eh?
Yeah, Mahmud.
Aha, karibu sana studio za Azam TV. Uhali gani?
Asante sana. Namshukuru Mungu kwa sababu nimeamka salama, naomba kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Lakini kabla tujaanza kipindi uliniambia kuna habari kidogo ya kusikitisha.
Yeah, ndio tuseme mipango ya Mungu haina makosa, kwa sababu tumeondokewa na msanii mwenzetu, comedian ambaye tulikuwa tunampenda sana, lakini Mungu kampenda zaidi. Kwa hiyo hatupo naye tena duniani.
Anakwenda kwa jina la,
Anaitwa Defender.
lakini jina lake kamili hulifahamu?
Jina lake kamili silifahamu. Nilikuwa nalifikiria, lakini imebidi tu niseme jina lake maarufu, anafahamika kwa jina la Defender.
Defender. Nakumbuka kwamba zilisambaa habari kwamba alikuwa anaumwa sana na figo zilifeli, ini lilifeli, ndio eh?
Yeah, ni kweli.
Ndio kilichokuwa kinamsumbua kikubwa zaidi.
Hiyo ndio sababu kubwa ambayo imesababisha mpaka kuondoka kwa uhai wake.
Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Amina.
Amin, amin.
Na tukiendelea na Muniri, tuelezee moja kwa moja katika filamu hii ya Utunda. Kwanza hebu tuambie hili jina, mimi nilidhani Tunda, lakini ni Utunda na inakuwa na double A, si ndio?
Yeah.
Ni jina gani hili Utunda, na hii filamu maudhui yake haswa ni nini humo ndani?
Yeah. Movie ya Utunda, niseme neno Utunda, yani hili ilibadilishwa ni tafsiri tofauti kwa sababu isilete maana tofauti katika jamii. Yani movie ambayo mimi nimecheza kama ni mtu ambaye ndio mhusika mkuu ndani ya movie hiyo hapo. Maana babangu alikuwa ni mzee Majuto, nilikuwa naishi na babangu, baada ya kuishi na babangu lakini nikatoka nikaenda South Africa kutafuta maisha. Yaani niliondoka nikamwomba babangu pesa, alafu nikatoka nikaenda South Africa, lakini baada ya maisha fulani kule kuwa si mazuri sana, ikanibidi mimi nirudi tena nyumbani. Lakini katika harakati za kurudi nyumbani nikaiga mambo fulani kutoka South Africa. Nikawa natembea navaa vipuli, navaa cheni, navaa nini. Sasa watu wakawa wananichukulia kuwa ni mtu fulani kama nimeshaharibika, nimekuwa shoga. Lakini kumbe sivyo hivyo. Sasa ikapelekea mpaka wale wanawake ambao nilikuwa nao mimi zamani wakawa hawanitaki. Nikakaa na rafiki yangu ambaye alikuwa anacheza rafiki yangu kama Chiri. Nikamwambia, kwa nini nakuwa hivi Chiri? Kila mwanamke ambaye anapokuwa na mimi hanitaki. Kila ambaye anafanya mimi sipati mwanamke. Kunifanya nini? Akanishauri twende kwa mganga. Ambaye mganga acheza kama mwogo mchungu, lakini sio mganga, ni mganga bandia yani. Baada ya kufika pale, mwogo mchungu akasema hili wanawake wakupate ni lazima uvae utunda. Yaani kwa lugha rahisi wa Tanzania na watu ambao wanasema kupenda mtu hizi shanga.
Shanga.
Shanga ndio.
Aha.
Kwa hiyo nitapovaa ile utunda, watu wataka kujua kweli ni shoga au kweli navaa kitu hiko. Ushaona mpaka hapo. Kwa hiyo mzee akanipa hizo hapo, nikamwambia no, siwezi kuvaa, kama navaa nitakuwa navaa kwa wakati. Sawa. Nikamwambia okay, sawa. Nikachukua zile pale, lakini huyo rafiki yangu akawa na dada yake. Akapeleka taarifa kwa dada yake, fulani ni shoga na anavaa utunda. Sasa dada yake akaanza kuzisambaza kwa marafiki zake.
Kwa hiyo ili iondoe, lakini ikazidisha sasa.
Ikazidisha sasa. Yule rafiki yake akaanza kuzitangaza kwa marafiki zake, sababu alikuwa ni msusi. Kwa kila ambaye atakuja kushuka pale anamwambia fulani, kaharibika, kawa mtu ambaye fai, ni shoga. Lakini kumbe sivyo. Kwa wale wanawake wakataka kujua kweli mimi ni shoga. Kwa kila ambaye atakayekuja akija akutana mwingine anatembea naye.
Aha.
Akafikia hatua kuna mtu alimweka mwanamke wake bondi kwa amini kama kweli mimi ni shoga. Wabida amwite mke wake ili mtembee naye ili ajue kweli mimi ni shoga, sababu nilikuwa na pesa senti. Kila apate pesa nitembee na mke wake, maana atajua hata kwa hela pesa mimi si shoga bwana. Lakini baada ya kufika pale akamkuta kuwa si shoga, hatimaye nikampa ujauzito na kupata na ukimwi pia.
Ulitoka nao huko ulikotoka.
Kutokana huko nilipotoka ya.
Okay. Lakini hebu tuambie kwamba nimekuuliza swali la Utunda, ukaniambia kwamba lilitoka kwenye jina jingine, lakini hujanielezea vizuri hii Utunda sasa ni kikabila gani? Kwa sababu mngeita tu Shanga basi, filamu inaitwa Shanga.
Ya.
Mnaambia Utunda ni zile shanga ambazo ulipewa na mganga uvae. Sasa hebu niambie hii Utunda hii ni kikabila gani haswa?
Utunda ni mtunzi ambao aliona kufupisha lugha sawa, kwa kuwa ni vyema aitwe Utunda, mtoto anaweza kaelewa Utunda ni kitu gani, kwa sababu Utunda ni mfano kama ni shanga ile cheni.
Navyojua mimi, sawa, kesi kabila fulani wala kabila fulani. Kwa kuwa akasema kitu kile pale kitarahisisha kutoa makali ya maneno, maana ikatoa Utunda.
Sasa na hiyo filamu nzima maudhui yake ni kwamba ni kitu kweli kilimtokea mtu au ni katika utunzi tu, kitu cha kufikirika tu?
Na yani automatically maisha hayo yapo, yani huwa yanawatokea watu, sawa. Na mtunzi ambaye alitunga story hiyo, kuna mtu ambaye alimtokea Kigoma kama sijakosea, nyumbani kwetu, sawa. Baada ya kitu kumtokea, akasema no, akakaa chini akaandika story, akaandika script, akasema tufanye kazi. Sababu watu wengi huwa wanaamini kuwa wanaokwenda nje, sawa, wanakutana na watu huwa wanapata vishawishi, lakini kumbe si kweli, sawa. Mtu tu huwa wanaiga vitu fulani, lakini si kweli huwa wanakuwa ni mashoga. Na kuna mtu ambaye anaweza kutabiri mtu fulani ni shoga, lakini kweli si shoga, sawa, ila watu wanapandikiza maneno, sawa,
Vile unavyomuona kwa nje.
Ya, ila si kwa ndani. Kitu kama hiko.
Na badala yake ikaleta madhara makubwa, kila aliyekuwa anakuja kukujaribu anapata maradhi.
Maradhi ya.
Safi sana. Katika filamu hii mmemshirikisha Majuto pamoja na Muhogo Mchungu. Tumezoea Majuto ni mchekeshaji maarufu sana. Vipi ndani ya filamu hii ameigiza kama baba yako? Ameigiza ndani pia ana ucheshi sana au ameigiza yupo kawaida?
Unajua, unapomzungumzia Majuto, kwanza nasema ni mzee ambaye anayejitambua. Kwa unapompa sekta yake huwa haharibu, anafanya kile ambacho anachopenda wewe. Kwa Majuto kafanya kama kile ambacho unachohitaji na unachopenda wa Tanzania. Sawa. Kafanya sekta yake ya uchekeshaji, kapiga komedi zake mle kama babangu kama kawaida yake. Kwa kafanya vizuri. Kafanya vizuri sababu kafanya, kacheza.
Mtunzi haswa ni nani wa filamu hii?
Anaitwa Donsi.
Donsi.
Yaani mtunzi ni Hussein Mwaila akishirikiana na Donsi ambao kama directors.
Na production nzima imefanywa na kampuni gani?
Ya Whatever.
Na usambazaji?
Whatever.
Aha, kwa hiyo nyinyi wenyewe mnajitegemea.
Yeah.
Kila kitu mnafanya wenyewe.
Kila kitu sisi wenyewe.
Na mpaka sasa hivi Utunda tangu itoke, wiki moja iliyopita, sio ni mbili, ni moja ni mbili.
Wiki moja na nusu
iliyopita. Mpaka sasa imeingiza kiasi gani cha pesa?
Itakuwa muongo sababu mimi ni msanii tu wa kampuni, sawa. Kwa kama ni msanii wa kampuni, vitu vingine ni siri ndani ya kampuni. Kwa anajua ni manager na mkurugenzi na wengine, lakini mimi ni kama msanii. Kwa nitakuwa muongo kuzungumza kwamba nimeingiza kiasi fulani, lakini inafanya vizuri.
Lakini labda unaweza ukatutonya pia kwamba mlitumia kiasi gani cha budget?
Ni movie ambayo ilitumia bajeti kubwa, ni si muongo. Tumia bajeti takriban kama milioni 7 8, 7 8 au 9.
Filamu nzima kukamilika si kubwa sana. Kuna wengine wanatumia hadi 15 20. Alafu ukiona ni kitu cha kawaida sana.
Ni kweli, sisi tunaangalia filamu za kibongo zinatumia vipi, sawa. Najua wenzetu kutumia kama bilioni ni vitu vya kawaida sana. Lakini Watanzania tumezoea kufanya kitu ambacho luxury. Maana unaposema milioni 9 10, sisi tunaona ni kubwa kwa sababu ambavyo tushazoea kufanya kitu kama hiko hapo. Kuna mtu anafanya filamu hadi milioni 2, sawa. Sisi ambao tumezoea kusema tunafanya kazi ya milioni 10 ni kazi ambayo ni bora. Na hivyo kwa sababu tutoka hapa kwenda Tanga kumfuata Mzee Majuto, kwa ilikosti bajeti hizo.
Okay. Na mazingira, mmetumia mazingira gani, wapi na wapi katika filamu nzima?
Tumetumia Tanga. Tumetumia Tanga na
mjini au inakuwa vijijini?
Tanga mjini na kijijini ambapo kwa nyumbani kwetu sisi. Ya, na Dar es Salaam.
Okay, ni sehemu mbili tofauti. Na kwamba Tanga kwa ajili mlivyomfuata Majuto au ni kwamba Majuto pia alikuja kwa da?
Hapana, Tanga kwa ajili tulimpata Majuto, lakini pia story yetu ilikuwa inazungumzia inahitaji na location ya Tanga. Yani kuna location ambayo wakurugenzi walikwenda wakaziona wakapendezwa kwa story, kasema hii story ni location hapa na first story hii. Kwa ikatubidi tufunga safari tuende Tanga.
Sawa sawa. Tukirejea kwako, kuna wengine ni wageni kabisa wa wewe Munir Mahmud machoni mwao. Hebu tuambie kwamba ka historia kako kafupi kidogo.
Mimi sema cha kwanza ni historia ndefu sana. Na historia ndefu sana. Yaani sijui hata nizungumzie vipi kwa sababu nimeanza mbali. Sipendi nizungumzie historia.
Basi hatuzungumzii kule mpaka labda umetendwa au umefanywa hivi. Nazungumzia kwamba story kwamba ulianzia katika filamu gani, hipi hipi mpaka sasa hivi umeingia katika hii filamu hii ya Utunda ambayo sasa hivi ndio ipo sokoni.
Ya, niseme filamu ambayo ilinipa dira inaitwa Agano la Giza. Agano la Giza ni filamu ambayo nilifanya kutoka nyumbani Kigoma, ambayo ilisababisha mpaka nikafika hapa, kampuni ya Whatever ikaniona, akaniambia hapana, baki tufanye kazi. Sawa. Kwa filamu hiyo hapo Nikaja filamu nikafanya Mchawi wa Kijiji, filamu ambayo ilivuma sana. Sawa. Nikaja nikafanya filamu ambayo inaitwa Teja la Kike. Kwa wengi nadhani walikuwa wanaona East Africa ilikuwa na rushwa.
Aliigiza Jacqueline Wolper au sio hiyo?
No, nimecheza mimi na Kisoso yule la Teja yule.
Aha, Teja yule la kike.
Teja la kike yule dada, sawa.
Ndio.
Mtu ambaye nilicheza kama yule dada alinitaka kimapenzi, so akawa analazimisha kuwa nimwite mume wake. Sawa. Kitu kama hicho hapo. Pia nikaja nikafanya Mke wa Mtu Sumu, ambayo imehiti sana.
Aha.
Mke wa Mtu Sumu. Hakuna ambaye sidhani ambaye hajaiona Mke wa Mtu Sumu. Nimefanya na Majuto na Mzee Mwogo Mchungu. Ya Mwogo Mchungu. Nikawa naishi kwa Mwogo Mchungu, lakini mke wa Mwogo Mchungu akatokea kunitaka mimi kimapenzi. Hatimaye nikampa mimba. Lakini baada ya kumpa mimba, Mwogo Mchungu akabidi achukue mimba mke wake anionyeshe mimi, ambaye akanipa kishipa.
Kwa hiyo wewe unasingizia singizia tu vitu.
Yeah.
Okay, tukiachana na hilo ni kwamba ulitaka kulia hapa kutoa historia ya nyuma huko, tukiachana nayo, lakini katika kutafuta maisha, kuingia katika filamu hiyo ya kwanza, ya pili, ya tatu na mpaka hii ya nne, ni nne nadhani kitu kama hicho, nne tano.
Yeah.
Vipi umefaidika vipi?
Niseme kikubwa hapa nilipofika, kwanza namshukuru Mungu kwa sababu muda mwingi sana nilikuwa natamani nifike sehemu fulani, nasema natamani niwe mtu fulani, sasa lakini Mungu anisaidia nimefika hapa. Lakini pia
Uwe kama nani? Taja bwana, nani ambaye alikuwa anakuvutia? Sio mtu fulani, kama nani huyu?
niseme natamani sana niwe zaidi ya Ramsey.
Aha, wa Nigeria.
Ramsey, natamani sana wa Nigeria. Yaani mtu ambaye huwa nampenda sana, huwa natamani sana, yaani natamani ananivutia. Yaani muda mwingi huwa nakaa nasema kwa nini yeye yuko pale? Basi nakaa naumiza kichwa ili nifike zaidi yake. Kwa kuwa nampenda anachokifanya, nafurahi anavyofanya, kwa natamani siku moja niwe zaidi yake.
Basi insha Allah utafanya kazi na Ramsey. Lakini mtazamaji wa Morning Trumpet, tupate kipande kifupi cha filamu hii ya Utunda, tupate kumsikia Munir Mahmudi ametokelezea humu ndani ya hiyo filamu na ndiye ni mhusika mkuu kabisa.
Habari ya saizi?
Salama tu baba, shikamoo.
Upande kwa mzee Majuto.
Ndio baba, karibu sana.
Hello, Dad. My son,
Oh, I'm fine, Daddy.
how's you okay? Ah, the background.
Yeah, right. Oh, Daddy, long time ago.
Ah, my son. Hey, mbona piga magoti kwema?
Kwema mume wangu, nilikuwa namsalimia mgeni.
Ah, huyu mwanangu huyu.
Ndio.
Umemkia?
Ndio.
Mwambie.
Shikamoo.
Ah! Na wewe ukaitikia kwa ulaini. Haya, shikamoo mama. Nakwambia bora umeitikia kwa ulaini, shikamoo ya watu. Piga magoti.
Okay, dad.
Amke.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Au si jambo.
Za huko?
Nzuri.
Karibu sana.
Asante sana.
Eh. Unaona mamako? Mamako alimshinda hapa akimbia, ndio maana sasa kama mtu mwingine. Ah, kwa mimi tena.
Okay, asante. Unajua daddy, yani nilikuwa nimepasahau kabisa hapa nyumbani.
Sasa potea. Tena ungechelewa dakika 2 ungekuta nyumba imeshaanguka. Uzuri sana kuwahi. Halafu sema kwa imekuwa yani hey. Yani imekuwa bora kweli hadi ajabu. Umekuja? Ya. Unajua nimetaja kwa Jordan. Jordan.